Hapa nimekuja leo kwa mambo ya reli. Hii reli ni ya muhimu kwa sababu tunataka kupunguza gharama ya usafiri. Katika kupunguza gharama ya maisha, tunapunguza gharama ya chakula, tunapunguza gharama ya usafiri, tunapunguza gharama ya rent, ndio tuhakikisha kwamba overall tumehakikisha kwamba tunapanga vile gharama ya maisha inakuja chini. Hii reli vile mmesikia, ile nauli mnalipa kwenda Karen, kwenda town itapunguzwa by 50% na hii reli. Na ndio sababu leo tumekuja hapa kuianzisha. Na nimeambia waziri na watu yake ya kwamba hii reli ikamilike ndani ya miezi 8. Hiyo imekamilika. Kwa sababu najua inawezekana. Wameniambia 12 months, lakini nimewaambia hiyo 12 months hamjakuja hapa kufanya utalii. Mmekuja hapa kujenga reli. Ama namna gani? Kwani hao watu ni watalii? Wamalize kazi waondoke. Sisi tunataka hii reli ikuwe tayari ndio watu waweze kusonga mbele. So hii reli tunataka tuikamilishe ndani ya miezi 8. Mimi nataka nirudi hapa, na vile vile nimewaamrisha watafute wagons ili reli ikiwa tayari wananchi waingie waweze kwenda kusafiri. Tumesema tunaweka station hapo Karen, tunaweka station hapa Bulbul, tunaweka station nyingine kule Riruta, ndio wananchi waweze kutumia hiyo reli. Na vile vile nilienda Marekani, tumekubaliana na rais wa Marekani watatupatia pesa ya kupanga infrastructure ya transport katika city yetu ya Nairobi. Tayari wametupatia pesa bilioni 9 ya kupanga hiyo kazi. Na kati ya mambo tutafanya ni kusongesha hii reli kutoka hapa iende mpaka Kiserian, na itoke Kiserian iende mpaka Ngong, na itoke Ngong iungane pale Bomas of Kenya, iende ishikane pale Nyayo Stadium, ndio tuunganishe hii sehemu yote, turahisishe usafiri ya wale wanaosafiri kutoka sehemu hii. Hii reli itasafirisha watu 10,000 kila siku. Iko na hiyo uwezo ya kusafirisha 10,000 people every day from this region. So tutapunguza msongamano ya barabara ya kule barabarani na tutahakikisha kwamba tunapunguza gharama ya usafiri. So hiyo kazi tutashirikiana, tutapanga pamoja na tutahakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. So watu wa Ngong, mimi nimekuja hii hapa kwa hiyo shughuli. Barabara mumesema hapa ya kuunganisha nyinyi na SGR, hiyo barabara tutaishughulikia. Barabara ile imesalia ya sio 65 kilometers, barabara ya kwenda mpaka Suswa, mimi mwenyewe nilikuja kuanzisha hapa. Mimi nasikia mnaongea sana. Hiyo barabara ni kilomita karibu 70. Tumefanya 63 kilometers. Imebaki 7 kilometers. Hata kama ilikuwa mtihani, si mtihani tumepata 90%. 90% ni A ama ni D? So wacheni maneno mingi. Hiyo kazi kidogo imebaki, tutakuja tuikamilishe. Ni vile tu mambo ilienda ikakuwa vile ilikuwa, lakini yaliyopita si ndwele. Tugange yale yaliyomo tukiangalia mbele. Hapa ni muhimu na nakubaliana ya kwamba hii mradi ipatie ajira vijana wa Kenya, ipatie ajira vijana wa Ngong. Si namna hiyo? Na mbali na hii mradi pia tuko na mambo matatu mengine, kwa sababu mimi niliwaeleza ya kwamba tatizo kubwa tuko nayo Kenya, changamoto kubwa ni ukosefu wa kazi. Vijana wako wengi wamemaliza shule, lakini matatizo ni ajira. Ni kweli ama si kweli? Ndio tumesema na ajira haiwezi kupatikana kiholela, lazima ipangwe vile ajira itapatikana. Na ndio nimeweka mpango ya housing. Hiyo mpango ya housing saa hizi nikiongea na nyinyi, kwa ile sites tunaendelea nazo Kenya, tuko na vijana 120,000 wanafanya kazi. Na mimi nataka sasa hii ya Ngong, na nashukuru hawa viongozi, wewe Ngogoyo, wewe Sunguya, wameniongelesha hapo mpaka wamekubaliana ya kwamba tukate hii shamba kidogo tujenge nyumba 5,000 hapa ya kwanza. Na kwa Sababu hawa viongozi wamekubaliana, mimi kufika Februari mimi nitakuwa